Tunaweza tukaongea ndio tuelewana hapa, tusaidie mtu mahali. Sasa unasema nguvu za kiume zinachukuliwa aje? Mnachukua aje nguvu za kiume sasa? Maana nataka songa hivi ndio tuweze kuchukua nini vizuri. Songa mbele kidogo sababu ya kamera. Sasa ndio muweze kukata hii nguvu ya mnaita kiungo ya mwanaume. Ni hivyo? Haya, ndio iweze kukata. Sasa niambie hiyo process mnafanya mpaka ifikie wakati ambapo wafaa kukata hiyo.
Huwa ni mafuta, huwa tunachukua mafuta,
Songa. Eh? Mnachukua mafuta. Mafuta aina gani hiyo?
yaani si mafuta, ni dawa.
Oh, sisi tunafikiria ni mafuta lakini ni dawa. Haya.
Namwekelea hapa
Hiyo mafuta unamwekelea hapo.
hiyo dawa namwekelea hapa, alafu anapoteza fahamu.
Anapoteza fahamu. Sasa akishapoteza fahamu.
Akipoteza fahamu, kuna dawa yenye napewa namwekea kwa
Aha. Hiyo dawa unapewa kama unaona hivi vile sasa hivi tunakaa hivi, ama dawa unapewa kiroho?
kama unaona
Au kama unaona hivi. Na yeye atawaona. Asapoteza fahamu. Na wakikuja atawasikia. Na utaenda ufungue mlango aje.
huwa wanamwekea kama wanafanya tu kuongea
Oh, wanaongea. Unajua wamefika. Unatoka unaenda unafungua. Ama wataingia tu na hivyo.
hivyo hivyo.
Haya, twende.
Akimwekea hiyo dawa namwekea kwa utosi, akimwekea kwa utosi anaamka.
Aha. Aha. Sasa wakati ile process ya kwanza anapoteza fahamu. Hapa anapopoteza fahamu unafanya nini?
Huwa sikati, siwezi kata.
Eh? Oh, hapo huwezi kata. Ni dawa tu utapaka hiyo sehemu ya siri. Haya, twende.
Alafu
Ile ya utosi ni ya nini sasa ile dawa ya utosi?
ya kuamka,
Amke tena. Haya, akiamka.
akiamka tunafanya kama nini ama ya mapenzi.
Sasa juu ni mume wako mnafanya mapenzi. Na kama si mume wako, ama utamchukua kama rafiki yako tena. Haya. So long as tu bora yeye akubali kulala na wewe. Twende. Alafu watoto wangu hapa wanafanya mzaha. Haya, twende.
Alafu akisha kama tunafanya mapenzi
Kama mnaendeleza process ya mapenzi. Haya, twende.
wanakuja, wakikuja
Wale watu tena, wale wenzenu sasa. Illuminati ama devils.
no.
Illuminati. Haya, aha. Sasa saini zenu ni gani katika ile ufalme? Ile signs mnayotumia kucommunicate ama ndio wajue ni nini ni wa falme moja, mna saini zenu ni gani? Hebu nionyeshe saini. Saini ya kwanza ni gani? Hiyo inamaanisha nini? Hiyo saini inamaanisha nini? Ama inaakilisha nini haswa? Ha? Inasimamia nini hiyo saini? Oh, hujapewa bado hiyo ujue ni ya nini. Ya pili ni gani? Ya tatu. Hakuna ingine. Oh, ziko tatu.
Nimegeuza tu.
Oh, hizo tatu wewe ndio umefikia. Sasa hiyo ufalme wewe umekaa kwa miaka mingapi? Miaka 4. Ukiwa una operate kwa hiyo ufalme. Aha, haya twende. Sasa ikifika akishaamka, mnafanya sasa sex. After that
Nachukua mke wako wananipea kisu na dawa
wanakupaa wenyewe. Kisu hii ya mboga.
yao kivyao
Wako na kisu yao kubwa ama ndogo tu?
kisu,
Hii kubwa kama Masai. Haya, twende.
alafu wananipea na dawa,
Wanakupea dawa na kisu. Huyo hataona tayari tena amepoteza fahamu. Aha.
alafu nikate kata
Eh. Hii dawa ya pili mnampaka ni ya nini? Hii dawa ya pili sasa.
apoteze tena fahamu.
Alafu sasa akishapoteza hata asikie uchungu, mtafanya aje asisikie uchungu?
Anapakwa mwili mzima.
Anapakwa mwili mzima ya nini?
Ya
Akufe ganzi kama ile ya hospitali ile wakati mama anafanyia operation ama gani? Sasa yenu ni ya kupaka.
Oh, yenu si sindano, ni kupaka. Haya, twende.
Alafu unakata, ukikata unapewa,
Eh, unawapea aje?
unapea mikono miwili,
Lazima upeane na miwili. Au si moja kama sisi tunapelekanga sadaka ovyo ovyo hivyo. Tunakunjanga hivi tunapelekanga shilingi 50. Nyinyi mnapeana na mbili. Heshima ama gani hiyo?
mikono miwili.
Haya, twende.
Alafu after hapo wanatumia usiku, na sasa usiku
Ah. Aha. Usiku sasa hiyo sasa wanatumia kufanya nini hiyo sehemu ya siri ya mwanaume?
wanaenda wanaweka kwa kaburi.
Wanaenda wanaweka kwa kaburi. Aha.
Alafu after hapo yule mtu anatoka moshi hataki na kichwa.
Oh, yule mtu aliyekufa amezikwa. Sasa wakiweka ile sasa hiyo sehemu ya mwanaume ya siri wanaweka juu ya kaburi, wanainenea ama inakuwaje ndio ikate kichwa?
Wanainunua.
Wanasema aje? Ni mkubwa wenu sasa anasema iche hivyo ama ni nyinyi watoto sasa watenda kazi?
Mkubwa.
O, ni mkubwa anawaambia. Sasa ndiye anaongea na wewe kazi yako ni kuwapatia, maana wewe ni mtenda kazi. Okay, sawa. Sasa wakati ambapo Isaa yule mwanadamu anatoka pale alikuwa amekufa, na sasa labda ako na HIV ama amekunywa sumu,
Hawachukui,
hiyo hawachukui, wanachukua yule ambao ako aje,
bado hajawekwa dawa wala nini.
hajawekwa dawa wala hana HIV. Sasa ndio wanachukua. Haya, wakichukua ile mwili mnapeleka wapi?
Kwa msitu.
Kwa msitu. Hapa kwa msitu kuna nini? Ndio madhabahu yenu sasa, ndio madhabahu. Aha.
Alafu anawekwa juu ya paa,
Juu ya baa kuna nyumba pale kwani?
ya paa. Paa ilijengwa tu kama ile paa ya kuwekea mahindi.
Oh, kuna kwa hiyo msitu kuna baa kama ile ya kuweka mahindi. Wakati watu wanafuna wanatupanga huko juu, nilikuwa naona kule kwetu tunatupanga juu mahali kametengenezwa hivyo. Aha.
Alafu after akishawekwa sasa anawekwa mkono hivi,
Aha. Anawekelewa mkono. Ile tunawekelea sasa wakati tunafanya watu deliverance. Na nyinyi mnawekelea hivyo. Aha. Haya.
anakauka,
Anakauka. Mimi nafikiria ni stima mnahakikisha. Ah. Hiyo mkono hivyo iko na uwezo wa kukausha. Inatumika aje ndio ikaushe?
wanapaka dawa.
Wanapaka dawa. Inakausha sasa. Aha.
Alafu usiku saa 6 sita,
Saa 6 ya usiku. Aha.
kila mmoja anaenda akikata nyama yake.
Oh, amukuli yenye ichakatwa. Ah, na hamwezi kula yenye ichakauka. Mpaka ikauke. Hiyo ndio kuchoma. Kwa upande wenu hiyo ndio kuchoma. Sisi tunafikiria tunahakisha jiko tuwekelee juu makaa. Nyinyi hamfanyi hivyo. Inakauka tayari. Haya, kila mtu anakata yake.
Alafu kuna mahali kuna mitungi.
Hapo tu kwa msitu. Watu hawaingii pale. Ama wakiingia hata hawawezi ona. Kuna mitungi iko pale. Ile mitungi ni maji iko pale. Ni soda. Damu yenyewe ya ng'ombe. Damu ya nini? Ya watu. Na hii damu mnaitoa wapi?
Kwa wakifanya kama accident barabarani,
Oh, mkifanya kama accident barabarani, na ile damu mnaichukuaje? Maana wale watu wameanguka, wameumia, damu si imekatika imemwagika chini. So mnaichukuaje huko?
wanakuja wanaweka na kidole kimoja.
Hawa watu wako hapa, wale wanaitwanga Red Cross wanaosaidia, hawataona, hawaoni kitu. Aha, mnaenda mnaweka kidole, mkiweka kwa hiyo kidole hapo, kwa hiyo damu tu mahali tayari. Aha.
Alafu wanachukua wanaweka hapo,
Aha. Hapo hapo sasa wanaweka ni nini? Hapo mnapoweka hiyo damu kuna nini hapo?
kwa ni kikombe,
Oh, kuna kikombe kwa tayari kwa mkono. Inaletwa aje hiyo kikombe kwa mkono?
kwa ni kuna kitu.
Oh, inafurutwa. Uliniambia kuna kioo iko kwa mkono. Hii kioo kazi yake ni gani?
Angalia watu,
Kuangalia watu kama kuna gari inapita mahali ama watu aina gani?
kama gari, watu.
Aha. Aha. Haya, twende.
Alafu wanaweka dawa na maji, wanaweka kwa mtungi, alafu ile dawa inafurahisha ile dawa.
Aha. Aha. Mm. Oh, inafurisa ile damu tayari inatoka hapo yote inaenda kwa ile mtungi. Hiyo teknology mnaionaje hiyo?
Yaani wako na uwezo ya kutoa damu barabarani ifike kule kwa msitu. Na hiyo msitu iko wapi?
Na watu hawaamini.
Iko tu Mombasa ama iko Mombasa tu tayari? Haya, tuende. Sasa inaingia kwa hiyo mitungi. So ukifika pale kama wewe mtendakazi, umekata ile nyama yako. Huko ni self service. Hakuna kusaviwa pale. Haya.
Unakata alafu unachukua glasi unamimina.
Unachukua glass. Glass ni kama hii. Oh, si kama hii. Hii hamtumii. Yenu ni gani?
Ile ya nini ile ya
Ile transparent. Aha.
unamimina, unakunywa.
Unakunywa tayari. Sasa wewe umekunywa vikombe vingapi sasa? Katika hiyo kukata ile nyama unapewa kikombe moja ama viwili ama vitatu? Unajua sisi tukikunywa chai tunakunywa kabisa.
Mpaka ukate ile nyama kwanza, ukimaliza ndo uchukue glasi tena.
Kikombe moja pia. Huwezi enda zaidi ya vikombe viwili. Ni moja peke yake. Hautapita hapo. Aha.
After ukishakunywa ile damu
Unakuwa aje sasa after kukunywa hiyo damu?
unakuwa tu sawa.
Unakuwa sawa. So kwa hivyo kwa ufupi, sehemu ya mwanaume ya siri inatumika kufufua maiti peke yake hiyo. Haina kazi nyingine tena. Sasa ulikuwa umeambiwa ukate ya mume wako. Kwa ulifanya, mbona hukuweza kufaulu kukata?
Nilishindwa.
Kwa nini ulishindwa? Ulishindiwa wapi haswa?
Sasa nikitoka kujaribu, yule bwana anaamka.
Anaamuka. Sasa ni nini ambacho ilifanya akakuwa akaelewa kwamba kuna kitu ambacho unataka kufanya na hiyo vile mnapoteza fahamu, mbona apotee yeye? Ni wapi ambapo amewashindia ama ameenda wapi ndio akawashinda hivyo?
Akiona
Ni kwamba anakuta ameamka. So unaachana naye. Bado unapanga tu. Haya, tuende. Uliniambia kwamba hii kanisa umejaribu sana mara 5. Sasa hii ndio uweze kushinda kanisa unafanya aje? Hii mara ya kwanza ulikuja ukafanya aje? Siku ya kwanza ulikuja aje? Ha?
bado.
Mlijuaje hii kanisa iko? Sasa oh, inaitwa huko. Oh, wewe hujakuja mwenyewe, ni mkubwa wenu. Sasa yeye anakuja aje? Mkubwa wenu anasafiri aje kuja hapa?
Kuna
Anakuja na hotel. Na alijuaje hii kanisa iko hapa Maximum Healing Outreach Ministry? Alijuaje iko hapa?
huwa anaangalia kwa
Oh, kwa ile kioo. Sasa akaita kwa kioo. Aliita aje sasa na hajui jina la hii?
huwa anaiona lakini hajui jina.
Oh, huwa anaiona lakini hajui jina. Sasa huko mnaiona ikifanya nini ndio mjue ni ile?
Ukiita inakuja tu yenyewe.
Mnaita aje sasa? Si kanisa ni mingi. Sasa nikisema kanisa kuja, sasa kanisa ni gani? Sisi kanisa basi zote zitakuja.
Unaangalia.
Oh, kuna kukaua. Sasa mnajua aje hii ni gani na hii ni gani na hii gani? Okay, nyinyi mnatafuta kanisa gani haswa? Gani gani na gani na gani hamtaki?
Kama hii.
Kama hii. Kama hii hamtaki. Hii iko na shida gani? Ama shida yake ni gani kwenu? Oh, hii inatatiza. Sasa hii kanisa inawatatiza kwa njia gani? Eh? Upande wa sadaka. Oh, mkitaka kutoa sadaka mnashindwa. Sasa hii inawatatiza aje? Inafanya aje ndio watatise pale kwenu? Utofauti ni gani kwani? Mimi nafikiria kanisa ni kanisa. Eh? Hii tofauti yake ni gani? Hii inafanya iwashinde.
Yaani hatuwezi.
Kwa nini hamuiwezi hii? Inawashindia wapi?
Iko na moto.
Oh, hii iko na moto. Kwa hivyo hamuendi mahali kuna moto. Okay, mnafanyaje sasa Christian ndio wasiweze kutoa sadaka kwa madhabahu ya Mungu? Maana kwenu mnatoa, si ndio? Sasa mnafanyaje Christian ndio wasitoe kwa ajili ya madhabahu yake Mungu wetu? Ama ule mnasema yule wetu. Mumuiti Mungu?
Ule wetu basi anaitwa Mungu. Mnafanyaje ndio wale Christian asua kama sisi tusitoe kwa hiyo madhabahu? Maana sisi tunatoa 50, sisi tunatoa hiyo 50 sana sana 20, tukijaribu sana 100. Sasa mnafanya aje ndio tusiweze kutoa, tutoe hiyo level ya 100, 50, 10, 5 hapo. Hiyo ndio Christian tunakuanga nayo.
Tunachanganya akili.
O, mnatuchanganya akili. Mnatumia njia gani kutuchanganya kama Christian?
Dawa.
Eh?
Dawa.
O, dawa. Hii dawa mnaiweka wapi? Nasikia Wakristo muamke, muache ile kuona mnasaidia. Hii dawa mnafanya wapi? Mnaiweka wapi hii dawa?
Kwa msitu imechimbiwa chini.
O, hii dawa iko kwa msitu yenyewe, kwa ile madhabahu sasa. Imechimbiwa chini. Kwa nini imechimbiwa chini? Isionekane ama ni
Kusema
eh?
isionekane.
Oh, imechimbiwa ndio isionekane. Oh, sasa mnaenda sasa ndio sasa mfunge kanisa, mtu asitoe sacrifice ama asitoe kwa Mungu wetu. Mnamfanya aje ndiye asitoe sasa yule mtu ambao ni Mkristo?
Tunamchanganya akili.
Ongea kwa sauti kidogo ndio yule akupate.
Tunamchanganya akili.
Mnamchanganya akili. Kwa ile dawa mnaiweka wapi sasa ndio imchanganya akili?
Kwa mkono.
Kwa mkono. Alafu mnasema aje?
Tunataka kuituliza hiyo, alafu anachanganyikiwa akitoka.
Na mtamnena chini Mkristo yule, mtasema kama for example yule anaitwa Jennifer, mtanena ni Jennifer. Mtanena jina lake. Mnawajua wote wanaotoa Christian. Kwani Kenya tuseme kama ni Kenya Wakristo wote mnawajua majina? Sasa eh?
Si wote.
Si wote mnawajua. Mnajua wale wa kutoa tu. Oh, aha.
Tukishamchanganyia akili, akikuja hapa kanisani hawezi toa.
Eh. Akikuja kanisani sasa anasikia nini ndio asitoe? Anakuwa ana ama
Anaona yeye anaona akitoa pia anasaidika huyo pasta na
oh, kwake anajiona akipeana kama sasa hii nikichukua hii nikipeana nasaidia yule pastor, ataenda kukula vizuri, atanunua gari, atanunua suti na hizo vitu zingine. Ndio maana siku hizi mpaka mmeingia kwa wanasiasa mkawaambia kwamba waweke sheria ya katika makanisa ifuate sheria mambo na sadaka. Okay. Na inawahusu na nini sasa? Inawahusu aje hii mambo na sadaka?
kule huwa kama akitoa kule huwa inaharibu.
Ah. Oh, Mkristo akitoa sadaka kwa madhabahu pale kwenu inaharibu. Oh, sasa ndio maana mnafunga wasitoe. Okay. Sasa na Wakristo wanaochelewa na wasiotoa kwa upande wenu mnawafanya aje ama kwa upande wenu wako aje? Maana ninaona makanisa Wakristo wanachelewa sana. Sasa ile kuchelewa inamaanisha nini ama inafanyikaje ndio wale watu waweze kuchelewa? Maana mimi nafikiria watu wamelala sana ama sielewi, lakini unakuta kwamba kanisa labda ni ya saa 1, watu wanaingia saa 5. Kama labda kanisa ni ya saa 12, watu wataingia saa 4 pale. Ni nini kinachofanyika pale? Mnawafanyaje ndio watu wachelewe kanisani?
Tunawachanganya akili alafu wapate shughuli zao,
Oh, mnawapatia shughuli wafanye hiyo asubuhi tu.
alafu ndio wachelewe kanisani.
Ndio wachelewe. So wakichelewa kuna faida gani kwenu ama kuna hasara gani kwenu?
Kuna faida kwa sababu
Oh, kuna faida kwa Wakristo kuchelewa kwenda kanisani. Faida ni gani? Nasikia Wakristo mwache kuchelewa kanisani. Kwanza wewe Sophie, wewe unachelewa sana wewe kanisani. Unafikiria mimi ndio unaona kama nakusumbua nikwambia ingia mapema. Sasa faida ni gani? Sikilizeni muelewe ndio muache msaa Christian. Nafikiria hata kuna wale wananipata wenye si washirika wetu, lakini waelewe hii. Inakuwa faida kwenu gani? Umeniambia kuna faida kwa Wakristo kuchelewa makanisa. Faida ni gani? Ile faida iko sasa, Wakristo si wamechelewa kwenda kanisani? Faida iko kwenu ni gani? Ama mnapata faida gani huko?
wakikuja mapema kule kunaharibika.
Oh, wakikuja mapema kanisani kwenu kutaharibika. So inabidi wachelewe. Sasa kwa hivyo kwenu kutakuwa na amani. Na yule pastor si ametangulia kanisani, si yako huko kuomba. Sasa yeye hata hakuna kitu.
Haitawasumbua pale kwa sababu wale watu wamechelewa wa Kristo. Pastor hata akiomba peke yake haiwezi kausumbua pale.
Inasumbua huko.
Inasumbua tayari bado. Sasa unashika aje hao Wakristo wa ule mchungaji anayeomba? Umesema hapa mnajaribu sana lakini unakuta inawalemea hii anga. So kama hii anga vile inawalemea, mtafanyaje ndio mshike washirika wa hii madhabahu? I want you to learn something from this situation. Mnafanyaje sasa wale kanisa hiyo yule mchungaji anga yake hamuiwezi, si ndio? Sasa mnafanyaje pia katika wale Wakristo wa ile nyumba ama wale washirika wa ile nyumba muweze kuwashinda? Mnawashindia wapi? Sababu ile anga ya yule mchungaji iko juu kwenu na inawatatiza. Sasa Wakristo wake ama washirika wake mnafanyaje pia muweze kuwashinda? Eh? Wani Wakristo wa aina gani utawashika kwa hiyo madhabahu? Kwa sababu ile kanisa si inaomba kwa njia ingine inawashinda ile. Sasa Wakristo wa ile kanisa mtaifanyaje basi ndio muweze wale washirika?
Wale wenye wako na kiburi,
Au mnapatia wale watu washirika kiburi. Kiburi aina gani sasa?
yaani wako ajione yeye ndo
Ajione yeye oh, ndiye anafaa.
anafaa.
Hata pastor hafai sasa. Akisaona ni yeye anafaa. For example kama anafanya kazi anaona ni yeye anafanya bidii ndiye aendelee. So anaona hata pastor hana pesa, yeye ndiye ako na pesa. Kiburi sasa. Anajiona ni yeye yani hata kama ni kazi anajiona ni yeye anafanya kazi. Kama ni yeye anafanikiwa anaona ni kwa bidii yake. Aha. Christian mnasikia? Kwa hivyo muache hii kiburi. Mnajifanya nyinyi mko na bidii sana. Kwa hivyo kumbe si bidii, ni kiburi tu umewapatia. Haya, tuende. Aha. Nini kingine sasa?
Alafu tunawapatia magonjwa
Mnawapatia tena magonjwa. Sasa wale wa kiburi. Kwa hivyo hata mtu akiwa na kiburi bado mnafurahia amekuwa na hiyo kiburi ndio mpatie magonjwa. Na nini kingine tena? Mmeniambia na hao wa kuchelewa tena pia nayo wanawafanya nini?
huwa nawapatia.
Wa kuchelewa kanisani ni wa accident. Unasikia, mwache kuchelewa wewe, ukwanza wewe. Hii accident unafanya aje ndio ufanikiwe kuwapatia wa kuchelewa? Daily kama si kanisani tuachane naye. Aha. Unafanyaje ndio wapatie accident?
Huwa nakaa nao yale kwa miguu.
Aha. Na kama hawatembei na gari wanakuja miguu,
Lazima mmoja agongwe.
lazima mmoja agongwe. Hata njiani tu akitembea miguu. Haya. Aha. Haya, tuende. Kwa hivyo Wakristo wale wanaochelewa kanisani na wale ambao wasiotoa sacrifice, hawa sasa kwenu hawana tatizo, yaani hawasumbui ufalme wenu. Hawa sasa ni kama mnaweza wafanyia chochote mnachotaka, kama ni magonjwa mtaweka. Haya, tuende. Na kanisa sasa, upande wa kanisa unajuaje yule mchungaji anga yake siiwezi ama anga yake iko juu kuliko kwetu? Mnaelewaje wakati mnapomuita kwa hiyo kio? Vile umesema umeita hii kanisa mara, mkubwa wenu ameita mara tano, si ndio? Sasa ameiona aje ndiye akaona hii kanisa iko very powerful? Mnaponiita mimi nakuja nini?
Nakuja kama mwangaza.
Oh, badala mimi nitokee, mwangaza ndiyo inakuja. Sasa mkiona mwangaza oh, inawasumbua. So mnajua hii sasa hatuwezi nani naye. Jambo lingine kanisa inawashinda ni gani? Nafikiri hapa wachungaji mtaelewa hapa, mtajifundisha kitu. Sasa mtafanyaje kanisa ile ambao hiyo sasa anakotokea mchungaji anatokea mwangaza? Jambo lingine kanisa inawashinda ni kanisa ina gani? Oh, kanisa inayoomba. Na jambo lingine. Kwa hivyo kanisa inaomba na hiyo kanisa hiyo mwangaza sasa inatokea na wapi? Yeah.
Huwa inakuja tu inakuja
Oh, bora huyo mchungaji akiwa anga yake iko juu ni mwangaza inatokea. Haya, tuende. Na ile kanisa ambayo mnaishinda ni gani? Kanisa isiyoomba na gani ingine?
na kama vile anakuja anaomba lakini amesahau kwa
Eh. Eh?
kanisa yenyewe tunajishinda ni ule pasta mwenye yuko kwa anga zenu.
Hmm. Oh, pastor mwenye ako kwa anga zenu.
Oh, kuna mapastors wako kwanga yenu. Ni Illuminati bado. Lakini wako makanisa. Wako na kanisa zao. Na wako na kanisa kubwa ama ndogo tu?
Kubwa mpaka
Oh, wako na makanisa bado. Sasa mtajuaje huyu ni wetu?
Tukiingia pale wanaangalia zile sign zenye anafanya.
Oh, kuna signs. Si mimi nikienda nawekelea mtu mkono. Sasa huko kwani pastor tena kuna signs za huko? Signs za huko.
Anatumia hizo hizo moja.
Oh, bado anatumia hizo sign. Hizi za kuwekelea mkono hivi watu. Ah. Zile za Illuminati umenionyesha ndiye anatumia pale. Sasa wewe ukienda kama hiyo kanisa utajua hii kanisa ni yetu kupitia zile signs. Okay. Sasa huyo mnamfanya nini? Ama tayari ni wenu huyo, hamna shida na yeye. Hamupigani na yeye huyo. Hamna kazi na yeye. Ni wenu tayari. Kwa hiyo mtampatia nguvu huyo mchungaji kwa sababu ni wa kwenu. Haya, mtampatia nini tena huyo mchungaji?
Hizo nguvu tu peke yake.
Au mnampatia tu nguvu. Sasa ndiye atampatia kila kitu. Lakini yule ambaye anayeenda kinyume na nyinyi mtamfanya nini yeye? Kama mimi mmenitafuta kweli. Si mmenitafuta? Haya, tuende. Mmetafuta pastor wangu, bishop wangu. Huyo hamjamtafuta. Haya, tuende. Ehe. Yule ambaye anawatatiza kule sasa mnakuanga mnampangia nini? Kama anawatatiza. Yule pastor anayewatatiza si wenu, haya anawatatiza huko. Mnampangia nini? Yeah? Hampangi kitu. Maana hamtaweza. Haya, twende. Mnafanya aje ndio muweke watu kwa magonjwa, hizo accident kwa barabara? Mnafanyaje hizo?
Hizo ni hizo kuchanganya akili.
Yule driver mtamchanganya akili. Akichanganyikiwa anafanya nini? Anagonga. Mbele anaona nini kwa barabara?
Anatokea atokelezea
Eh? Oh, anatokea msichana. Aha.
alafu akigonga hiyo gari
Ah. Hiyo gari inaanguka. Na kumbe si msichana. Ni msichana tu mnatuma, lakini anakuja in the spirit. Aha. Pia mnafanya aje, njia gani tena mnatumia ndio gari siweze kuanguka?
ya
Eh?
mnyama.
Ya mnyama, mnyama aina gani? Oh, sasa nyoka inatokea hapo kwa barabara. Ataiona driver.
Yeye akiona giza.
Oh, nyoka ataiona giza. Hata akanyanga ile nyoka.
Huyo driver akiona giza, akiona giza anajua.
Mm. Na ile nyoka hata ikanyanga inatoka tena. Okay. Sasa so far wewe gari ngapi umemaliza ama umeangusha?
Niko na
Gari nne tayari. Na watu wamekufa wangapi? Ah, okay. Ulikuwa umeambiwa unyonge mtoto. Ulikuwa umeambiwa unyonge mtoto ama ulikuwa upeane mtoto aje? Mnyonga. Sasa hii nywele hapa wewe ulijua mkinyoa ama ni wakubwa? Wakubwa ndio walinyoa. Wewe ulijua wameinyoa? Ah, hawakuambiwa. Haya, twende. Sasa ukaambiwa unyonge mtoto. Hata sijui kwa nini umeleta mtoto, but it's all right. Sasa mkawa mna ungefanya aje ndio uue huyu mtoto?
nikamshika
Eh?
kwa koo.
Au mshike kwa koo na utaogopa kuua. Kwa hivyo wale watu ambao wanaoua watu huwa ni nyinyi wenyewe mnaingia ndani yao. Sasa mnawaambia waue ama mnafanya aje ndio watu wakaweze kuuana?
Akiingiwa na ile roho, wewe mwenyewe tayari anajisikia
Eh. Oh, anasikia tu tayari auue na anapata hiyo nguvu ya kuua. Aha. Akishaua sasa kuna kwa aje katika ufalme ule? Mko sawa? Sasa hiyo tayari asapeana. Tayari kama ni damu imeshapeana. Sasa huyu mtoto mungechukua damu tayari. Haya, kutoka hapo mungeanza kwanza na baba yake ndio sasa mchukue mtoto. Haya, kutoka hapo sasa next ni nini? Unapewa cheo fulani, unaongezwa mamlaka ama kunaendaje? Eh? Au ukule umepewa china.
Jina la huko wanakuita nani? Hawajakupea jina. Ni level gani unaenda mpaka ufike sasa kupewa ile jina?
Kama mpaka tumekuwa kama watu sita.
Watu sita wa familia ama wa outside in the family? Nje ya familia watu sita. Na katika hizi gari hao watu sita hawajatokea hizi gari nne zote.
Walitokea
Kwa nini sasa si walikuwa washafika hiyo sita? Mbona basi hukupewa jina? Kwa sababu kulingana na sheria ya kwenu ni sita. Namba sita hii yenu sasa isi ilikuwa ishafika. Nyinyi mnatumia namba sita. Sasa mbona basi hawakukupatia jina? Ni wapi kulikosea? Ha?
Walisema bado.
Walisema bado. Kwa hivyo bado wanataka wengine. Sasa ulipokuja madhabahu haya sasa maximum, ukiingia tu hivi unasikia nini?
Nasikia kama mtu ananiita kwa mbali ananiambia
Anakwambia toka, anakwambia kuna nini?
kuna
Anakwambia kuna moto hapo. Wewe mwenyewe ukiingia unausikia. Wewe mwenyewe ukiingia unaisikia. Sasa ulipokuwa unaingia hukujua hii madhabahu ni gani? Haukujua ni gani? Au kuona ama ulijipata tu umeingia hapo? Ulijikuta ushaingia na ulipoingia ulijua sasa vile kuko. Okay. Sasa kutoka hapo mchukue mtoto. Saidie mtoto. Haya tuende. Sasa mtoto ulikuwa uwe na upeane. Ungejua wamechukua, wangekwambia wasachukua. Oh, wangekuzungumzia, wakwambia sasa tusachukua. Kutoka hapo sasa watakupatia nini?
hawanipi kitu.
Hawakupei kitu. Lakini sasa wametimiza katika ufalme wao. Mkubwa wenu sasa anaitwa nani? Lucifer. Akitatizika yeye, kama wakati tunapoomba tunamtatiza, na wakati ambao tunatoa hiyo sacrifice tunamtatiza. Sasa yeye ako na mkubwa wake tena zaidi yake, kama ni yeye ndio Afaro. Ako na mkubwa na ule mkubwa wake sasa yeye atatisiki. Yeye ni mkubwa atatisiki. Yeye tunaweza mtatiza kwa njia gani? Eh?
Hakuna.
Eh? Kwa kuomba. Oh, yeye kutoa imtishi. Kitakachomtisha ni maombi. Ni maombi aina gani? Hii ingine tunasema hii tu. Tunasema Baba tubariki, tubariki chakula hii ni sijui nini hiyo. Ama ni maombi aina gani? Tukisema tunawapiga, mnapigwa kweli? Tukisema tunachoma, tunasema tunakanyanga, inafanyika hivyo? Haya tuende. Ama ni maombi aina gani hii inawaletea shida huko?
Ni kama
Eh?
mtu anaombewa.
Eh. Kama vile mtu anaombewa aje? Hii Baba mbariki ama gani sasa? Maombi gani ile inawaletea shida basi? Eh? Ni maombi aina gani hiyo? Ile mnaogopa huko?
Ni ile ya moto.
Oh, ile tunasema fire, moto, hiyo ni shida huko. Haya tutaomba hivyo sasa. Kwa hivyo muachilie fire zaidi. Christian, wache mtaa. Haya tuende. So Lucifer ameletewa shida, ametatizika kwa sababu ya hiyo fire. Sasa ameita yule mkubwa wake, naye mkubwa wake tulikuwa tunaachilia bado fire. Si hata yeye basi ametatizika. Sasa inakuwa aje? Sasa watafarijiana aje ama watasaidiana aje? Kwa sababu tunaachilia fire both sides. Tunasema tunakanyanga Lucifer, tunawachoma Illuminati, hiyo ufalme hiyo yote. Sasa watasaidiana aje hapa watu?
Hawezi saidia.
Sasa hakuna mwenye atasaidia mwingine. Wakati tunasema fire, wote wanatatizika. Na kama hatuachilii fire, maana kuna kanisa haziachilii fire, hawatatatizika. Sasa Lucifer kinachomtatiza ni nini haswa kando na maombi? O, kama tumetoa sadaka imemtatiza pale. Sasa anafanya aje basi akiita yule mkubwa wake?
Huwa anakuja akiita yule mkubwa,
Yule mkubwa akija,
na huwa anakuja na kitu kama kitu kwa roho.
kitu gani kwa roho sasa? Aina ya dawa ama kitu gani?
Doli.
Hujaiona, lakini unajua kuna kitu anawekewa.
After hapo anaona kwa kioo anaongea,
Anafuta kioo. Sasa ile kioo anafuta, watu wanatokea. Watu.
anaangalia wenye
Umeniambia hii kioo ni kadogo, lakini the more watu ni wengi inaenda ikiongezeka. Hata ikiwa milioni 10 wanaongezeka, wataonekana hapa.
wanaongezeka.
Oh, inaenda ikiongezeka, the more the large watu wako wengi, the more pia kioo inakuwa large. Mnasikia hayo maneno? Haya, tuende.
Alafu anaongea maneno yake pale,
Anaongea. Na mtasikia nyinyi wadoo wake. Amsikia hayo. Najua sisi katika ufalme wetu unakuta kwamba watu hawaheshimu pasta, wanawadharau tu, wanaona kama watu kusumbua. Nyinyi katika ufalme wenu mnafanyaje? Mnadharau wale watu wakubwa wenu? Mnawaheshimu. Okay. Heshima gani haswa mnawapea wale?
kama akikuita usikawie, unaelekea.
Akikuita tu ni mara moja umeenda, hakuna kukawia. Hiyo ni number 1.
Ukifika pale upige magoti.
Si kusimama tu hivi hivi, ni upige magoti, kunyenyekea. Tuende. Alafu Mkristo unaweza muita, si ukuje, anakwambia niko busy, niko kazi. Nyinyi hamsemagi uko kazi? Kama amesema kuja, hata kama ulikuwa kazini, utaacha ile kazi. Haya, tuende. Kuna kitu hapa uliniambia ya kwamba yule anaitwa nini? Yule Mkristo mwenye akuji hii Sunday, anakuja hiyo ingine, ati mnafanya nini? Huyo mwenye anakuja hii Sunday, hiyo ingine hatakuja.
Wale wenyewe
Oh, wale tayari ni wenu. Baba akikuja hii Sunday, hiyo ingine hakuji, ni wenu. Haya, mtamchukua aje sasa huyu?
hatuwezi mchukua.
Hamna shida na yeye, maana ni wenu tayari. Kwa hivyo huyu wa kufuatilia kila Jumapili, huyu ni stress kwenu. Na mnakasirika na yeye sana. Haya, twende. Sasa mfuatilie mkuwe stress kwa mapepo, acha kupembelezana naye. Twende. Sasa yule akishaongea maneno, nyinyi mkienda tu kama kazi ilikuwa mnasimamisha kazi, unakimbia mkubwa anakuambia chenye anataka. Haya, kutoka hapo
Sasa ndio
ndio sasa uende shughuli. Wakati sasa kuambia kila alikuwa anataka. Na kila amekwambia lazima ufuate. Hautapuuza kufanya ingine. Ukikosa kufuata,
akikwambia uende mara moja, unaenda mara moja,
ni uende mara moja. Na ukikosa
anakuua.
anakuwa wewe. Haya, mnasikia? Sasa na sisi kama mkanisa tuanze, ukiita mtu akikataa, ukimkuta mpige ngoto. Maana sasa kama wao unasikia ukiitwa ukikosa kutimiza ni uwawe wewe. Haya, tuende. Ukiuawa sasa wewe unapelekwa wapi tena?
Wanakula.
Wanakula sasa. Juu wewe ni stress kwao, hufanyi vile wanataka. Haya, tuende. Hii ni kali kweli. Hata sijaijua hii. Hii ni kali. Haya, tuende. Sasa ikifikia pale yule mkubwa amekuja. Mkubwa ni nani sasa kwa Lucifer?
Hawajui.
Anaitwa mkuu wa majini. Haya, anakuja. So hiyo kitu anaongea, kisha baada ya hiyo inaenda aje? Anakuwa sawa. O, ni kama daktari wake. Ni kama vile mimi naweza enda kwa mkubwa wangu, bishop wangu. Wakati vita imekuwa kali nakimbia kwa bishop, namwambia bishop niombee. O, na yeye sasa ni hivyo. Na yule naye ako na mkubwa wake tena. Yeye ndio wavoro sasa, mkubwa wa majini. Yeye kazi yake ni kupeana majini. Haya, tuende. Sasa katika ufalme huu wa ni devil worshiper, iko na majini aina gani na gani? Na wakati niliharibu ile nyungu, ulijua nimeharibu nyungu? Mlijua nilichukua ile nyungu? Na mlijua nimeharibu? Mlijuaje niko Kenya? Mlinijulia wapi niko Kenya? Mlijuaje niko Kenya? Wakati nilikuja uliniona? Ni wale wengine. Na walikueleza. Walikueleza nimeharibu. Sasa mlijuaje niko wapi? Mlijua sehemu gani niko? Mlifanyaje ndio muelewe sasa mjue niko wapi?
Waliangalia kwa kioo,
Mliniangalia kwa kioo au mkaniona?
tukaona
Mkaona mwangaza. Sasa Sasa mkiona mwangaza mnajua ni mimi. Mnajuaje ni mimi? Kwani si huko tuko na wachungaji tuko wengi? Mbona mimi mnaona mwangaza huko na mnajua ni mimi? Eh?
Juu wakija wanajuanga mapasta.
Eh. Sasa ndio nauliza, kuna mapastors wengi, sawa? Sasa mnajuaje hii mwangaza imetokea ni yangu mimi sasa?
Juu wanaangalia hiyo kanisa mahali iko.
Oh. Sasa si kuna kanisa mingi hapa haswa? Si kuna kanisa mingi hapa?
Mm.
Mnajuaje ni hii sasa?
Juu ikiitwa haiji na jina.
Oh, sasa ikuji na jina mnajua huyu ni ule. Haya, twende. Ehe. Kutoka hapo. Kwa hivyo kanisa inayoomba na kanisa inayotoa kwenu ndio stress. Na ndio hampendi. Mnakaanga na hasira na wao. Haya, wale Wakristo ambao unakuta kwamba wanatoa sacrifice kwa Mungu wetu, alafu kisha wanafika mahali wanaacha kukuja kanisani. Sasa mnakuanga na hasira kwao kwa nini? Eh?
Hatupendi.
Hampendi wale wanaotoa. Sasa wametoa.